Na pengine labda mnadhani Simba mmeferi wapi kiasi kwamba mmeshindwa kuchukua ubingwa?
Hatujaferi. Football pila kama maisha ya mwanadamu, kuna muda unapanda, kuna muda unashuka. Sasa hivi Yanga wanafurahia ubingwa wa batili mwaka wa tatu mfululizo. Sisi tulifurahia ubingwa wa haki miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo maisha ya mpira kuna muda unapanda, kuna muda unashuka. Lazima tukubali wana Simba mwaka huu tumeshuka. Tutakaa baada ya kumaliza ligi, tutaangalia sababu kwa nini tumefanyaje tumeshuka. Wako watu wengine sasa hivi sababu zao wanatoa, wanasema management ya Simba haiko sawa. Wako watu wengine wanatoa sababu wanasema hapana, tuna wachezaji wa kawaida. Kuna watu wengine wanatoa sababu wanasema hapana, tumeferi kwa sababu akina Kisugu machawa wanaongea sana kwenye redio. Mimi unapozungumza chawa, mimi chawa Pro Max, unaongeza neno pale mbele. Baada ya chawa unaweka chawa Pro Max. Kila mmoja na mawazo yake, lakini mwisho wa siku Simba lazima tukae. Mwisho wa siku lazima tukae kama teamwork. Tukubaliane kwamba miaka mitatu hii tumeferi na lazima tukae kuona namna ambavyo tunarudi katika standard yetu ili kuwatishia kwenye bara Afrika. Mawazo ya watu wanaochangia utawakosea ukiona wako sawa sawa. Leo hata wewe mwandishi nikikuuliza nitakupa mtihani mzito sana. Mmoja anasema Simba shida management. Wengine wanasema shida kina Kisugu Machawa wanaongea sana. Wengine wanasema tatizo wachezaji wa Simba wazee. Nani yuko sawa katika hao watatu? Hayo ndio mawazo ya mtu. Kwa hiyo mimi binafsi kama Kisugu naheshimu sana mawazo ya mtu. Sana zaidi ya sana.
Ndio.
Sio umeona vizuri? Kwa hiyo kikubwa lazima tukiri. Simba tumeteteleka miaka mitatu iliyopita. Na imetumiza na inauma. Hakuna namna.
Kama miaka mitatu
Sasa hivi kuwakuta watu wa Yanga, yule ambaye miaka 4 iliyopita alikuwa na kilo 60, leo ukimpima na kilo 100 kwa furaha. Lakini yote kwa yote nimezungumza hapo awali, wanafurahia ubingwa wa ujanja ujanja. Wanafurahia ubingwa. Sisi kwetu Mkugilo kuna maneno tunatumia kule mazabe mazabe. Kukuta watu wa Simba tumeshuka. Lakini chukua nafasi hii, mwenye uwezo wa kutengeneza furaha ya Simba na mwenye uwezo wa kurudisha furaha ya Simba na mwenye uwezo wa kwenda kuitengeneza Simba kuitoa kwenye saba bora barani Afrika kulipeka namba 1 ni mmoja tu, Mohamed Enterprises almaarufu Mo, mwekezaji wa klabu ya Simba. Nimuombe sana ndugu yangu, nimuombe sana bilionea kijana, ameshikilia nafsi za wanasimba, ameshikilia matumaini ya wanasimba, aje awarudishie furaha wanasimba. Anaweza. Anaweza. Mimi kilio changu ukiniuliza nini kifanyike, cha kwanza lazima mwekezaji arudi kwa nguvu zote. Lazima mwekezaji awarudishe Simba katika furaha yao. Na kwa nini nasema hivi? Wakati mwekezaji anakuja kuwekeza Simba alikuta 130. Kupitia ninyi waandishi wa habari akazungumza akasema ndani ya miaka 5 nataka kuiona Simba yuko kwenye tano bora. Leo Simba haipo, ipo, haipo. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kuirudishia Simba furaha, nasi tukatembea barabarani tukatagaya. Unafikiri magari ya bei mbaya? Ni Mohamed Enterprises Mo, bilionea kijana ambaye hana shida, yuko vizuri, yuko sawa sawa. Na taarifa niliyokuwa nayo, bilionea anarudi kwa nguvu zote, mwakani kazi wanayo.
Kazi wanayo. Pengine labda kwa namna jinsi ambavyo, ni ujumbe gani ambao unaotuma kwa mashabiki wa Simba kutokana na hali ambayo mnaipitia kwa hivi sasa?
Kwanza niwape pole sana kwa maumivu ambayo makubwa wamepata mashabiki wa Simba kwa miaka mitatu. Ni maumivu ambayo kwa kweli hayazungumziki. Na kuna muda mwingine nilikuwa nakaa nafikiria, da, hivi wale akina Tau, akina Godi, kama sisi miaka 5 leo inapaa atu, wale akina Atu na akina Godi, kama miaka 3 sisi maisha yenyewe ndio haya, miaka 4 wale walikuwaje? Unajua kuna muda mwingine nakaa hivi nafikiria kama maumivu ya miaka 3 ndio hii, hawa niliowataja hawa, miaka 4 ilikuwaje? Na ndio maana kuna shabiki mmoja alikuwa na hasira, akaenda kumpalamia rais wao, rais naye akajibu kwa hasira akasema, hey, kuna jitu linakuja huko sijui mla miogo linalopoka. Watu wanatema nyongo kwa sababu mpira mchezo wa hisia, wanaumia. Lakini waambie viongozi wa Simba wao wavumilivu. Moja, mashabiki kutoa nyongo zao, wanaamini wao baada ya kuwateua wana kitu cha kuwarudishia wana Simba kupata furaha. Na siku zote mtu aniamini kwamba huyu ana uwezo wa kunipa hiki, akakikosa hiki ambacho yeye alichokiamini kutoka kwako, lazima akuseme.
Moja tu ni waombe watoe maoni yao, lakini busara na hekima iwaongoze. Lakini cha mwisho cha umuhimu sana, unajua hapa mara nyingi waandishi hapa, sijui kama mtakasirika, lakini acheni, lazima nipaseme. Simba na Yanga ni watani, na mimi napenda kulitumia neno tunu sana la taifa. Hivi vilabu vinatuunganisha. Simba na Yanga tunakuwa wamoja, tunaongea lugha moja ndani ya taifa letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuchukue nafasi hii tumpongeze sana mama yetu Samia kwa kazi kubwa, kazi nzuri unayofanya, na nimuhusie sana, nimuombe sana ailinde sana tunu hii ya taifa ya Simba na Yanga. Ni tunu ambayo inatakiwa itizamwe kwa macho yote. Simba na Yanga sio maadui. Kisugu atasema, mwisho wa siku atasema yule mtani wetu. Yanga watasema, mwisho wa siku Simba watasema wale watani wetu. Tukiwa na jambo letu tunakutana, mwambie kidogo, angalia kule kamera, kuna nani kule? Rafiki yangu amekuja kunitembelea. Hii kuonyesha namna ambavyo Simba na Yanga ni tunu la nini? La taifa. Kuna watu wanajaribu kutengeneza taswira.